Ni tangu saa 12 asubuhi tariki 15 mwezi Juni mwaka 2025 ndiyo mapigano yaliweza kuanzishwa kwenye kijiji cha Rugezi kinachopatikana tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Mapigano ambayo yaliendeshwa kati ya wapiganaji wa FAMBB Force de Defense Biloze Bishambuke dhidi ya wapiganaji wa Twirwaneho na Red Tabara. Mapambano haya yametokea ni baada ya wapiganaji wa Twirwaneho, Ngumino na Red Tabara kuweza kuvamia makambi ya FAMBB Force de Defense Biloze Bishambuke maeneo ya Rugezi. Ndipo walianza makabiliano tangu mida ya saa 12 asubuhi hadi mida ya saa 5 za mchana, mapambano yakiwa bado ni makali, yakiwa yanazidi kupamba moto. Engineer Stratege na Mbamba ni msemaji wa wapiganaji wa wazalendo wa FAMBB Force de Defense Biloze Bishambuke, hapa anaeleza.
Mapambano makali yaliripotiwa kwenye kijiji cha Rugezi. Rugezi ni kijiji cha sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba kwenye mida ya saa 12 asubuhi waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara walikuwa na elekea eneo ambamo raia wasiokuwa na hatia wanafichama, ndipo wazalendo wa CPLC Barfa Bebe, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati ili kuweza kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndipo mapambano yaliweza kuanzishwa ambayo hayakudumu muda mrefu kwa sababu waasi masaa machache waliweza kutimka na kwamba mpaka sasa wazalendo wa CPLC Barfa Bebe ndio wanamiliki mambo kwa sababu adui aliweza kutimka kwa kuwa alitambua kwamba hata yafikia malengo yake. Matokeo ni kwamba maiti sita za waasi ziliweza kuogotwa na majeruhi tatu nazo pia ziliweza kuorozeshwa. Kwa sasa hali ni shwari, ila wazalendo wanaendelea kuangalia angalia adui asiweze kupenya ili kwamba elekee nafasi ambapo raia wasiokuwa na hatia wanafichama. Bwana mtangazaji, wito ni kwamba raia waendelee kuwa na imani na wazalendo na waendelee kuwaunga mkono ili kwamba wafikie ukomo wa kuweza kuwangoa waasi kwenye maeneo yote, na jambo ambalo litasaidia raia waweze kuendesha shughuli zao bila matatizo.
Mpaka sasa hali ni tulivu kwenye maeneo ya Rugezi na vijiji vinavyopatikana kando kando ni kwenye tarafa la Fizi, kwenye milima mikuu ya Fizi na Itombwe. Wakati mapigano yakiendelea huko Rugezi, Kivu Kaskazini, maeneo ya Rutshuru, kwenye vijiji vya Katwinguro na Kisenguro vinavyopatikana kwenye tarafa la Rutshuru ni kwenye kilomita 90 kusini mwa mji wa Goma unaopatikana mashariki mwa DRC, mji unaodhibitiwa na waasi wa M23. Tarafa hili la Rutshuru lililoko kwenye kilomita 90 na mji wa Goma. Rugumenti ya Binza ambayo zaidi ya wakazi 90 ni wakulima na vijiji ambavyo vinadhibitiwa na waasi wa M23. Umeweza kuripotiwa zaidi ya watu 100 ambao waliweza kufariki kwa kuuawa, huku wengine wakipigwa risasi hapo hapo na kutupwa kwenye mto wa Riveri iliyoko Kichuru, ambako ni maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23. Wengi wa watu hao wameweza kuuawa na kutupwa kwenye mto huo ulioko na maeneo ya Churu ambayo ni mito miwili inayoongoza maeneo hayo kwa ukubwa. Hawa ni baadhi ya watoto walioshuhudia matukio hayo na wengine wakiwa wameweza kuathirikwa kwa kuuawa.
Balitukutana Mukongo bakaua Yomba. Kumbe na bali bayomba na bali baona wakakimbia wakababana wakabaua pamoja na Bone. Sasa sie tukabakia na wale basoda na basa tukamata wanatuleta huku wanatufikisha kurive tena wanatubeba wanatufikisha kwa hii mai ya hapa ya yuro ya rive.
Hapa njo kwenye waliuia watu wa mingi.
Kisha benye ulipitako ni wangapi? Be ulipitako wei maiti.
Ni za mingi.
Hauzi hesabia. Hauzi siweza hesabia hazo. Kisha wewe balipiga bangapi masasi nako na bangalia?
So tulikuwa pamoja. Wakakuwa na waua na beko mumindi.
Dawapiga masasi.
Sasa wewe walikuachilia namna
Wote tulikuwa nao. Kisha usubuhi wakaturamusha, umuramuke mupige. Tukiramuka bakupiga bakapiga, tujemaliza kula ngo sie leo utungali mu operation, ngo aba basoda ngo mwite basoda batano ngo basindikize aba mama na aba batoto ngo babaonyeshe ngo njia ya mukiseguro. Sie rero atiwe kwenye tuko bakatusindikiza, se tukawaza anatubeba kunyumba. Mukutubeba tunafika kuvimai, siyo ni mai gani, ni kama ni wapi sipayue. Wanasema nyie wote muikale, nyie viwerewere mkufaa hivi, wanaanzia kule na masasi pipi pipi, sie wote tukajimwanga mumai, sie wote
Anaua.
na mko nao.
ndiyo na mwenye anamfuata yeye amezama unjo Mungu ananiokolea Mungu ameniokolea.
Hakuna kujere.
Ulikuwa sana watoto wangapi wewe?
Mie nilikuwa na watoto watano, wuzukuru wa kaka yangu watatu na hawa wangu wawili.
Maana mwote huyu mwangalia.
Na demai yangu alizama na watoto watano, ni yeye Mirago
Hawa ni basi.
Jera njo amezama
Nako kanasema kaliogelea maki yako kalijitosha hapo.
Pole sana. Pole sana. Mwenda si nje, mwende nje.
Ndio.
na wengine.
Nafika na basaenda mami ninatoka humu ninaenda.
Kisha ulilumia namna gani?
Ni kimutu.
Chimuti cho kilikulumiza. Ulilala wapi?
Nililala na wale basoda.
Na
Akana kwa muhimu subuhi na mamake njana kuya.
Sawa.
Ulibangalia masoda bai.
Walikuwa basoda ba namna gani?
23.
Eh. Walikuwa ba mingi.
Sasa baadhi ya wakazi wanaopatikana kwenye maeneo hayo wanaomba kwa serikali ya DRC kutokuachilia na kuendelea kutoa misaada yao, huku wakiomba kugombolewa toka mikononi mwa waasi wa M23 ambao wanazidi kuwaua siku hadi siku. Mimi ni wako Zakachubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku International.